Imekuwa ni safari iliyotawala majonzi makubwa, huzuni, simanzi, Wananjombe walipokuwa wakiipokea miili ya ndugu zao wapendwa, rafiki na jamaa ambao wamepoteza uhai katika ajali iliyotokea Jumapili hii. Wewe unayetazama unatakiwa ukumbuke na ufahamu kitu kimoja. Katika dunia hii hakuna atakayeishi milele katika dunia hii. Licha ya kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke za kuishi katika dunia hii si nyingi, lakini hizo chache zenyewe zimejaa shida, zimejaa tabu, zimejaa mateso, zimejaa maumivu, zimejaa misukosuko na matatizo mbalimbali. Lakini tunapoyaona haya tunatakiwa tukumbuke ya kwamba mwana wa Adamu yu karibu. Wale ambao tunaona wanamtumikia Mungu wanaendelea kupumzika. Yawezekana ikawa ni siku zimekaribia za mwana wa Adamu kurejea. Na hii inatakiwa itukumbushe sisi, mimi na wewe, wewe na mimi, tukumbuke ya kwamba mwana wa Adamu yu karibu. Nini tunatakiwa kufanya? Tunapaswa kutenda yaliyo mema, na katika mema hayo tuendelee kutenda tukimpendeza Mungu, lakini pia tukiwapendeza wanadamu. Tazama jinsi ilivyokuwa huzuni na simanzi kwa Wananjombe, miili ikipokelewa kutoka hospitali yani mochwali, na ilipokuwa ikiwasili kanisani. Na hawa ni wananchi ambao walijaa, walifurika barabarani wakilia na kuomboleza kwa ajili ya wenzao na wapendwa wao na ndugu zao waliowapoteza. Mimi naitwa Fidia Tinga, ninakusogezea haya moja kwa moja kutoka Njombe, Tanzania. Endelea kutazama, na yote katika yote tukumbuke kutenda mema, maana Yesu yu karibu. Asante, nazidi kutazama na kushuhudia kinachoendelea.
Kuchagua fungu lililo jema.
Itakuwa kitu rahisi
Ukikutana na vishawishi vya kutenda dhambi, kushinda vishawishi hivyo.
Itakuwa kitu rahisi
Utakapokutana na magumu.